Achia EP yako. Kusema kweli mimi nimeisikiliza, ngoma ni kali sana, wasanii wakubwa mle tumewaona, kuna Konde Boy, kuna Alikiba na wasanii wengine kibao wengi sana. Na EP yako hii kuiandaa ilikuchukua muda gani? Maana mle kusema kweli ngoma ni kali mle ndani.
Yeah, mi nilikuwa na magoma mengi sana. Nilikuwa na zaidi ya ngoma 48. Hiyo mimi I have a studio. Kwa hiyo nikijisikia kurecord anytime naingia kurecord. Kwa hiyo nilikuwa na ngoma nyingi sana. Ile ngoma Spark nipe report tulifanya kama miaka 4 nyuma. Tulifanya kipindi ambacho Mheshimiwa Magufuli yupo. Kwa hiyo tukamtoa, tukamweka mama, ni ile ilikaa muda. Kwa hiyo ni ngoma ambazo zilikuwepo, kwa hiyo tulifanya tu selection. Kwa hiyo ilivyokuwa album play, kwa maana album bwana, kibundo cha album kirefu, tuanze na kibundo cha EP. Kwa hiyo tukakaa chini, tukachomoa ngoma ambazo tulikuwa tunahisi katika ngoma, nikapa ngoma 20. Chagueni ngoma 7. Kwa hiyo ndo chagueni ngoma 6, kwa sababu walikuwa wanataka ngoma 6. Ile ngoma ya mwisho ya sawa ile ni ngoma ambayo mke wangu anaipenda sana. Kwa hiyo kama yeye sawa, kwa hiyo bwana hii ngoma ilikuwa iwepo katika hiyo EP kwa sababu ni kipenzi cha mke wangu.
Selection ya wasanii iko vipi hasa? Tumemwona Alikiba, tumemwona Harmonize. Kwa kawaida tu Mtanzania yote ile angefikiria kwamba da, mbona Tunda ni msanii mkubwa. Yani kwa Tanzania Tunda akimhitaji msanii yoyote yule ashindwe, kwa sababu tunaona ukubwa ambao usho kufanya huko nyuma. Umeona? Kwa nini hatujaona msanii kama Diamond? Kwa sababu una deserve kufanya naye collab na watu wanatamani sana waone chemistry yako wewe na Diamond itakuwa vipi, kwa sababu Alikiba ushafanya naye na Harmonize ushafanya naye. Iko vipi kwako wewe? Mashabiki zako kama wanakudai kitu hivi hujawatendea haki.
Hamna, mimi kila nyimbo yangu nikiitunga mtu wa featuring simtazami mwanzo wa nyimbo mpaka nikishaingiza verse, nikishaingiza chorus, rhythm ya mdundo unavyokuwepo, najua hapa hapa fulani na kuingia. Kwa hiyo katika utunzi wangu si hajajaliwa kupatikana mdundo ambao yeye anafiti moja kwa moja. Kwa hiyo ikipatikana mdundo ambao yeye anafiti moja kwa moja tutamsikia. Yeah.
Kwa hiyo Diamond aendelee kusubiria.
Swala la muda tu.
Bana, kwenye miongoni mwa ngoma ambazo zimeenda viral sana ni pamoja na Tumbadi Badman, yani goma limeenda sana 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 viral. Hivi siri ya kutoa hit song kama ile pale waga inakuwa nini? Ni Tunda kwamba wasanii ambao wamekutana pale ni wakubwa ndio maana ngoma imekuwa ni hit song, ama kwamba ni Tunda kwa sasa hivi ameamua kurudi serious kwenye game?
Yani hasira tu, maana dharau zikiwa nyingi unakaa ndani unajifungia, unafanya kitu gani au cha kukomesha. Kwa unajikuta unafanya kitu cha kukomesha. Na katika kitu cha kukomesha unakuwa na magoma kama matatu hivi ushatunga na usha nini kwa baba mbona msikiza katika hizo ngoma tatu uchagua moja tukomeshe lipi. Kwa hiyo ni muziki sasa hivi jue ni muziki ambao unahitaji userious sana, kwa sababu unatakiwa upate idea kali, mdundo mkali, melodies kali, na chupa kali. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unatakiwa ujipange kidogo. Kwa hiyo nimefanikiwa kulifanya katika Badman na imekuwa ngoma kubwa kweli, yani ngoma kubwa sana, ni mpaka naona kabisa yani, na ni ngoma ambayo imeniingiza kipato kirefu kuliko ngoma nyingine yote.
Hivi tunaweza kugusia kweli kiasi gani kitu umekipata mle?
Ni hela nyingi tu, ni hela nyingi. Pamoja. Ujue zamani tulikuwa tunapata hela nyingi kuliko hata sasa hivi, lakini zamani tulikuwa tunapata labda 10, 10, 10, 10, 5, 3. Yani kwa sababu mtu labda mtu anakupa show 5, milioni mbili mbili, milioni 10 yule. Unasema 5, 10, 10. Kwa mtu akupa 10 mpaka show 5 ziishe zile, tayari omba kina milioni omba au hamna kitu. Tunaweza ukapewa advance na show nyingine. Kwa unajikuta unadokoa dokoa yani sasa, lakini this time bwana 100 hiyo pamoja. Pambana nayo. Kwa hiyo kwa zamani na sasa hivi kwa tofauti. Zamani kwa kupata hela nyingi lakini ndo si chururu. Kwa sababu unaweza ukasaini album na mamu labda namdai milioni 48. Kwa hiyo kuna kwamba mamu wewe 8 hiyo. 6 hiyo. 3 hiyo.
Imebakia ngapi?
4 ibaki 27. Basi nipe 4 hiyo. Kwa unajikuta ni mamu mwenyewe. Akamwambia hawa nani hawa wasanii hawa kapela wote hawa wasanii hawa kimbia hawa. Kwa hiyo atakupa kidogo kidogo ili kila siku urudi tu.
Hivi Tunda, unaposikia mtu anasema kwamba Harmonize bwana ile ngoma ndo yeye ndo mmiliki bwana Tunda pale kuna vitu tu kananilia ila hatimiliki ile ngoma bwana zipo kwa Harmonize, na pale muda wote Tunda mzigo unarudi kwa Harmonize. Ukisikia maneno kama yale ni kipi ambacho unakuwa unakifikiria ama una majibu gani ya kuwapa wale watu wanawaza vile?
Yani ndio kama hivyo vitu. Hujafungiwa mtu anasema umefungiwa. Yaani unajua sisi hapa tulivyo yani tunalopokaga tujue. Kwa sababu mtu anasema hii nyimbo ni ya Tunda featuring Harmonize. Sasa mtu anaongea vitu ambavyo kama hivyo. Hiyo nyimbo mimi ndio na mamlaka nayo. Kama mimi kama labda niamue kwamba bana mama hiki kitu ndio maana ipo katika EP yangu. Kama ngoma ingekuwa Harmonize, Harmonize asingekubali. Kwa nini ile ngoma ya Harmonize iko katika EP yangu? Maybe tu tumefanya makubaliano kwa bwana ngoma yangu hii iko katika EP yangu. Mimi ndo nimemuomba mdogo wangu Harmonize, weka kwenye YouTube yako, kwa sababu Boomplay yuko hausiki na viewers za YouTube wala nini. Kwa hiyo ndio mimi nimetaka hivyo. Kwani ngoma ni yangu, nimemshirikisha, amenisupport kwa asilimia kubwa, siwezi kukataa, lakini mmiliki wa ile ngoma ni mimi.
Sawa. Tunda, una wasanii ambao unawasimamia na tumeona hata kwa nje huku pia kuna wasanii ambao wanasimamia, lakini baadaye tunaona wanatoka kwenye lebo. Tanzania imekuwa ni kitu tofauti sana. Unapoona mtu anatoka kwenye lebo yanaibuka maneno mengi sana kwamba oh, dogo anavimba, dogo si imekuwa ni hivi. Kwa msanii mkongwe kama wewe ambaye unasimamia wasanii na pia una experience kubwa kwenye game, ni kipi ambacho unakiona kwamba Tanzania lebo hazijui kusimamia wasanii ama wasanii ambao wanawasainia kwenye lebo hawana nidhamu kama inavyosemwa? Ni kipi hapo?
Nilisema narudia, si nilisema kwenye ngoma nyie, wasanii chipukizi wakisaidiwa na kufanya vizuri ni lazima waje kulalamika wanaonewa. Hiyo ni lazima mpaka milele.
Kwa nini?
Yaani hiyo ni mpaka milele. Yaani hakuna msanii ambaye atatoka atakuwa kwenye management ambaye anasaidiwa alafu asiseme kwamba hajaonewa. Haiwezekani.
Kwa nini?
Sababu ni moja. Nishaisema, sababu ni moja. Wasanii wengi ambao wanachipukia wametoka kwenye familia za kimaskini. Familia za kimaskini kipato chake ni 5,000 mpaka 50,000. Yaani 50,000 ndio budget yake kubwa. Akipata 50,000 sasa asile nyumbani ujue. Akaenda kula chips akachukua demu wake, yani kipato chake ni hiko. Kwa hiyo mimi mfano ni meneja, nataka kumchukua huyo msanii ambaye kipato chake ni shilingi 5,000 mpaka shilingi 50,000. Namwambia hivi, shika shilingi 500,000 kavae. Na mchanganya akili yake yote. Shika hii laki, kila mwezi nitakupa 100,000. Mkataba wangu wa usaini atakao usaini mimi 80% au 20%. Kumwambia kuna mikataba aina mitatu. Mkataba wa kwanza nitachukua 80% au 20%. Kwa sababu hapo unajitafuta huna kitu. Ukihit kidogo unakuta wewe unakula 50% na 150 yake kidogo. Ukiingiza hela zaidi mimi nachukua 20% au 80%. Kwa hiyo hapo ukija kuingiza milioni 100 unakuta mimi nachukua 20%, milioni 20, unachukua milioni 80. Wewe ndio unafanya kazi kubwa. Kwa sisi mkataba mmoja ule ambao mtu ambaye yuko chini amepinda hana kitu, na mkataba huo ambao mtu ametajirika amekuwa tajiri. Kwa hiyo lazima maneno yatakuwepo tu. Kwa hiyo hata mchezaji akasajiliwa, bwana wewe sitaka kusajili milioni 100, lakini ukifunga magoli bonus ya milioni ya kila bonus utakuwa unapata ya 20% kila nini. Usipofunga unakata mshahara wako asilimia. Yaani lazima kuna vitu viwepo katika entertainment. Ya mambo yana change kwa sababu mimi labda wewe mimi nimemsaini sasa hivi mtoto natumia labda 500,000 tu kwa nini? Baadaye mimi nje kupata milioni 100, mimi nichukue 80 yeye achukue 20. Wakati hapa nimetumia hata 80 haijafika. Kwa lazima msanii alalamike ameonewa, kwa sababu msanii anaona mimi naingiza hela nyingi afu mimi sipati, napata kidogo. Sio pendo langu, mnielewa. Kwa hiyo ndio maana kama hivi, yani kama mikataba hii ya mtu anasainishwa hii, kwa sababu utaonea tu wasanii wadogo. Kwa sababu mimi leo mtu kwanza natafuta kutoka. Mtu akileta mkataba wa asilimia 20 alafu ananitoa kwenye muziki, wala si wazi 80%.
Kane kwa.
Lakini wakikuwa wajua thamani yao, ile thamani yake kwenye muziki ni bahati nasibu. Mtu anaweza kumchukua msanii na asitoboe au katumia nguvu nyingi kwenye kumtobolesha. Si ndio yangu? Lakini pointi yangu ni kwamba wakati hajatoboa au na mkataba mwingine. Bana, ukitoboa katikati hapo tunavunja mkataba, tunakutana mkataba mwingine. Ukifika level moja sasa kina Harmonize kina nani kina nani huko sasa malevel makubwa sasa kina Tunda kina nani malevel makubwa ukifika mkataba unakuwa mkataba huu. Kwa sababu mkataba ukifika level hiyo kubwa unakuwa unaingiza mahela makubwa. Kwa mimi nataka kuchukua 20%, kwa hiyo sina tatizo. Usingekuta malalamiko, lakini mkataba ule mtu kachoka na mtu mkataba huo mtu kafanikiwa. Hakuna atakayesema hajaonewa.
Ya, tunafahamu kipindi hicho Tunda Man yuko Tip Top na kina Madee pale akiwa kiongozi wao Babu Tale. Labda mkataba wenu pale ulikuwa vipi kipindi hicho?
Kwa kiroho tu. Sisi hamna msanii pale Tip Top mwenye mkataba wa maandishi. Bosi anakubless, wewe anakuangalia tabia yako si nini nini nini, baridi na kusaidia. Na kwenye show bosi anakuambia hela hiyo hapo gawa. Gawa hela hiyo hapo kibunda iko. Mnachukua unagawa baridi, mnagawana mnakulala. Ndio maana mtu akitoka Tip Top afanikiwi. Kwa sababu mtu amebless kwa moyo. Unajua hamna kitu kibaya kama mtu akubless kwenye moyo. Mtu akikubless kwenye moyo alafu baadaye kuja kumdisappoint, analalamika na Mungu tu. Na hamna dhambi mbaya kama Mungu ujue anakuhukumu kitu gani. Bwana mtu akakuhukumu polisi. Lakini mtu akikumwachia Mungu, wewe mwenyewe unajisikia vibaya kwa sababu Mungu atagui adhabu anayokupa Mungu huijui. Unaweza kujikwaa, jamani huyu ndio ile adhabu. Unaweza kumeibiwa, jamani hiyo ndio adhabu. Kwa hiyo yani unajikuta inakutesa ile.
Na laana ya Tip Top.
Kuna watu ndio maana kuna watu wakitoka Tip Top vibaya unakuta mpaka sasa hivi wasikii.
Kama wakina nani hao?
Au unajua bwana. Sitaki kuzungumza.
Hiyo kauli na tuseme na Mavoko pale Wasafi aliondoka na hiyo ndio hiyo uliyosema wewe.
Mimi sisema hivyo, lakini mimi nasema ni hilo linatokea. Kama mtu akakusaidia kwa moyo afu kuja kumdisappoint akimshtakia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anampa haki yake.
Lakini wapo ambao walikuwepo Tip Top kipindi hicho hawasikiki sasa hivi kama kina MB Dogg, kina Zedan, tukituona wale wawili mmeendelea kustendi, Tunda na Madee mmeendelea kustendi. Inasemekana kauli yako nataka kuthibitisha kwamba wale waliondoka vibaya na kinyongo na boss.
Taji mtu jina, lakini nimesema Tip Top hakuna mkataba wa kimaandishi, kuna mikataba ya kiroho tu. Kwa hiyo watu bwana, mimi nakuamini rohoni, roho yangu imekubali kuwa ni fresh. Kwa hiyo point kubwa ni hiyo. Na kuhusu underground ambao wanalalamika wamedhulumiwa, na sababu nimekupa ni sababu ya msingi sana ambayo isipofanywa kazi hiyo unakuta milele na milele. Tena ikiwezekana hata serikali iingilie kati, BASATA iingilie kati. Kuna mikataba hiyo mitatu, mwanzo, kati na mwisho.
Okay, Tunda, tuzungumzie kwa mdogo wenu huyu ambaye mlikuwa naye Tip Top, mlimpokea. Sasa hivi ana sakata ambao ulikuwa la moto kwelikweli kutoka kwenye record label yake ambayo alikuwa akifanya kazi zamani. Nazungumzia Rayvanny. Ni mdogo wenu ambaye mlimpokea Tip Top, mmefanya naye kazi. Tumezungumzia mambo ya mikataba. Sasa hivi inasemekana hivi baada ya kaka wa Diamond Romy Jons jana kuandika barua ya wazi, maneno nadhani utakuwa umeiona wewe. Unazungumziaje yale maneno ambayo unayaongea hapa na zile comment ambayo ameitoa Romy Jons na Diamond akaja kucomment pale katikati? Wewe una maoni gani hapa ikiwa Rayvanny ni mdogo wenu ambaye mliishi naye Tip Top?
Mimi si nijue wale wana mikataba yao ambao wamesaini. Na mikataba yao mimi sijaiona, sijui wamekubaliana nini. Kwa this time unakuta tayari ikitokea sina msaada au sina cha kuzungumza. Kwa sababu sija nikazungumza kumbe mikataba yao mimi sijaiona na kwa mnafiki. Yaani unaweza mtu akamwambia unaongea kitu ambacho ukijui. Lakini mimi nimezungumza kitu ambacho watu kulalamika, watu wasanii kulalamika kama wanaonewa kwenye mikataba yao, wasanii wachanga. Kwa mimi nimekuzungumza kiujumla ambayo inavyokuwa. Kwa hiyo utajua, utaona mwenyewe kwamba inakuwaje. Lakini mkataba wa Rayvanny pamoja na waajili wake mimi sikuuona wala sijui uko vipi, lakini Rayvanny alikuwa Tip Top, anasaidiwa na Tip Top, baadaye wakamchukua Tip Top wakampeleka Wasafi.
Lakini Tunda hapo hapo Diamond alichokiandika kwamba na kaka yake kwa maana Romy Jons aache kusaidia wasanii, na baadaye Diamond naye alikuja akacomment pale akasema nimeona bro hicho ulichokisema wewe. Chukua nafasi ya Diamond wewe. Wasanii wanatoka, umewakuza wanakuwa ni wakubwa afu wanakuja wanashindana na wewe. Je, aache Diamond kusaidia wasanii wengine kwa maana ya kusainisha kwa sababu akitoka wanakuwa against na yeye, au aendelee vipi? Chukua nafasi yake wewe, ungekuwa ni ungefanyaje?
Sitaki kuchukua nafasi.
Kwa hiyo ungekataa kusaidia wasanii wa
Sitaki kuchukua nafasi.
Saidia.
Yaani kwa nafasi ya huyo sitaki.
Hilo ungesaidia.
ni wewe sasa, kama ni wewe sasa ndo wewe sasa Tunda ambaye ndo imekukuta kwenye situation kama hiyo.
Nitafuteni nafasi nyingine.
Ungewasaidia wasanii wachanga au ungeacha sababu wameondoka ikawa kuna
Yeah, mimi msaada ujue hauchagui returning iwe mbaya au nzuri. Ukishasaidia, yaani mtu kama unaamua kusaidia, unaamua kusaidia. Mimi nikisaidia mtu sitegemei returning ya kitu chochote. Mimi mtu akirudisha returning nzuri it's okay, akikaa kimya it's okay. Kwa upande wangu mimi nitaendelea kusaidia watu, nitaendelea kusaidia wasanii. Akirudisha returning nzuri atajijua mwenyewe, akiwa mbaya atajijua mwenyewe. Kwa hiyo mimi nitaendelea kusaidia mpaka till the end of my life, man.
Maliza na hili Tunda Man. Bwana, Bosi wako ama rafiki yako ukisema hivyo, Mo Dewji amesema kwamba anarudi kwenye ndondi bwana, kuwasimamia kina Mandonga huko na kina nani. Unamshauri lipi hasa? Maana tunaona watu kule bwana akipigwa huko, una lipi la kumwambia Mo Dewji kwenye hili?
Yaani unajua hii ni biashara tu kama biashara zingine. Kwa hiyo ni kama ameamua kwenda kwenye ndondi kusponsor ndondi. Ndondi ni mchezo mkubwa. Sasa tunampa hongera kwa sababu masponsa wakubwa wengi wa ndondi Tanzania haina sponsors wengi sana wa ndondi. Kama kuna mshikaji wangu mmoja kocha yake Mwakinyo na Dogo Rasta yule Tony yule kocha yake ni kwa siku ananiambia bwana twende kwa Mo Dewji bwana na jambo langu hili hili. Mo Dewji akati uko busy, lakini nilikuwa nataka niwapeleke wale muda mrefu kwa sababu walikuwa wameona wanataka kitu hiko hiko. Kwa hiyo yule Tony Rashid yule kocha wake yule na ni kocha wake yule Mwakinyo, kwa siku alinifuata studio akaniambia bwana nataka kuonana na Mo Dewji, kuna mpambano ili na kwa hiyo naona kabisa kama itakuwa ni rahisi sasa hivi kumface Mo kwa sababu tayari ameshakuja, kwa sababu masponsa wengi wa ngumi wanakuwa, ngumi ni mchezo mkubwa sana. Yaani atakuwa ukipromotiwa tu kuna Tyson, kuna Mayweather na kwa matajiri kisa mchezo wa ngumi. Kwa mchezo wa ngumi sio mchezo mbaya, mimi namsupport kwa asilimia nyingi aifanye na asaidie Watanzania kwenye upande wa ngumi ili wawe mbali zaidi.
Kuna mashabiki wana connect vidoti kwa anasema kwamba kutokana na kile alichokifanya Tunda Man kwenye Simba Day, basi tunamkabidhi Mandonga. Pambano liwekwe kati hapo. Uko tayari?
Wadogo wataniua.
Kwanza anasema yule hawezi.
Wadogo wataniua.
Tunamwambia Mandonga.
Mandonga je, sasa kama sio bondia. Yule ni bondia, hata anakutana na vigogo vyake, anakutana na vitu vimeshiba. Ila Mandonga mimi namtafutia Dullah Mbabe.
Mbabe.
Hata akiduku ataja kumuua.
Zichapwe.
Au mpe Twa. Twa tafadhali.
Tunda, tumalize na ile hapa tarehe 13 Simba na Yanga vipi?
Yeah, fresh, mimi nashinda vizuri tu. Yaani nashinda vizuri. Wanangu wa Simba piga kelele, goma lenu la Simba lipo. Nasubiri tu nikimuua tule. Mnyama akishinda tu. Yaani mechi inaisha pie pie nenda YouTube. Yaani filimbi ya mwisho pie pie nenda YouTube. Andika Tunda Man utaona goma lenu la kushangilia siku hiyo.
Bana, hebu tunaomba akapela hata kidogo kuhusu goma letu bana, Kapumbu. Watu wanalipenda kweli bana.
Hapo hilo ndio limezaa taharuki.
Hebu tuishi nalo hilo bana.
Leo nimefanya wananchi wachukie, wakazie.
Ni siku hiyo ndio imefanya mpaka kuna mtu kaandika eti misalaba imeibiwa eti pa kuanzia tunapo. Kweli jamani, umefikia hatua hiyo bila tuombe radhi.
Tuishi nalo hilo.
Ni siku ya wananchi kapumbu kati ya doa. Ni siku ya wananchi vaipa miti ya doa. Wamechukua msukule wamedhani wametukomoa. Simba ya kimataifa wenzetu timu ya mkoa. Zanaco amechomeka Yanga ameshindwa kuchomoa.
Nashukuru sana kwa time yako.
Haina noma mwanangu.
Poa poa.
KASI Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya KASI Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.